Umeshindwa tena. Vizuri! Hii ina maana umeanza kujaribu. Wale role models wako ambao unaona wana mafanikio yale ambayo yanakupa kiu ya wewe kutaka kufanikiwa, naomba nikwambie wote wamekwisha wahi kushindwa. Oprah Winfrey ameshawahi kusema, "Failure is a great teacher. And if you are open to it, every mistake has a lesson to offer." Kwa tafsiri ya haraka haraka alimaanisha kushindwa ni kama mwalimu. Ukijiweka wazi na kutaka kujifunza pale uliposhindwa, kuna funzo utapata kwenye kila kosa ulilofanya. Elon Musk alishawahi kusema, "Failure is an option here. If things are not failing, you are not innovating enough." Anachomaanisha ni kwamba kushindwa ni chaguo tu. Kama vitu havishindikani, jua haufanyi ubunifu wa kutosha. Walter Disney alipewa redundancy kwenye gazeti kwa kukosa ubunifu, akaanzisha Animation Empire. J.K. Rowling alikataliwa na publisher kibao, and yet ametoka na Harry Potter. Michael Jordan alikataliwa na timu yake ya high school ya basketball, lakini ameend up kuwa legend. Hawa na wengine wengi walishawahi kuambiwa hapana, walichekwa, walitiliwa shaka, lakini hawakuacha kuendelea kufanya kile walichoamini wanaweza kukifanya. Na hiyo ndiyo siri namba moja ya mafanikio. Shindwa, jifunze, nyanyuka, rudia tena. Hiyo ndo principle, kwa sababu mafanikio yako wewe yako upande ule mwingine wa makosa yote na uliposhindwa kote, upande huo mwingine ndo mafanikio yako yalipo. Chukua hatua, usiache, badili kushindwa kwako kuwa mafanikio. Hurra!